Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wengi wa Tanzania wamekuwa na wasiwasi tena hofu kuandika wosia pale wanapokuwa katika maisha yao kila siku, wakidhani kwamba kuweka wosia ni kama vile mkosi. Lakini wataalamu wa mambo wanasema wosia ni jambo jema ambalo linaondoa matatizo katika familia na hata kutoa njia sahihi kwa familia pindi yule aliyoandika wosia anapoaga dunia. Tumezunguka mitaani kupata maoni ya Tanzania kujua kama kweli wanajua wosia na kwa nini hawapendi kuandika wosia.
Hiyo wosia kwamba ni kama ni mzazi anapokuwa bado yuko hai ama wakati karibu anataka kufariki, anaacha wosia kwa wanawe au kwa familia.
Ni kitu ambacho anaacha mtu kabla hajapata umauti. Aidha anaweza kaandika ujumbe au kuacha wosia kwa ndugu.
Wosia ni mkataba ambao unawaachia vijana wako au watakao kulisi hapo baadaye, ili kusiwe na migogoro kwa wale ambao watakao wakaa nao.
Usia ni maneno ambayo mzazi anawapa watoto wake kwa kuwahusia masuala ya maisha au mali ambazo anaweza kuachia watoto wake.
Na kwa upande wangu mimi naona kama anajiwekea gundu, maana mtu hawezi kuandika usia endapo kama bado uko hai. Yaani gundu na maana kwamba anajitabilia kifo. Maana kama usia ni kitu kizuri kuandika, lakini ina depend na jinsi unavyokuwa. Kama ni mzee sana unaweza kuandika.
Hilo ndio linakuwa ni tatizo. Na utaachaje wasia wakati bado hujui kwamba siku gani utafariki, wala hujui siku ambayo lini utapata matatizo.
Wosia utakuwa ni vizuri kwa sababu utakuwa umewaachia kitu chenye maana na wao watakuwa kidogo hawana matengano.
Ni kizuri kwa upande mwingine, kinaweza kwa kutusaidia sisi wenyewe ili tuweze kujua yule mtu atakapotoka pasipo kujua au atatoweka katika mazingira ya umauti pasipo kujua mtu yeyote. Lakini ukiacha wosia kwamba hata asiyejua kwamba tutafahamu kwamba aliacha kitu fulani, aidha mali au mali, yani kitu chochote tutakifahamu.
Katika jamii wosia una faida kwa sababu moja, kuondoa ugogoro kati ya ndugu. Kwa sababu usipoacha wosia, kwa mfano kama umejenga nyumba au una kitu cha thamani, usipoweka mikataba yako vizuri na watoto wako, utakapokufa unashangaa ndugu wa pembeni wanakuja, kwa kuwa hujaweka utaratibu, unashangaa familia inaweza ikadhulumiwa.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wameulizwa kuhusiana na kile ambacho wanakiamini katika wosia. Bila shaka umepata kujifunza mengi na wewe utachukua hatua kuweza kuandika wosia katika maisha yako ya baadaye. Mimi ni George Njogopa, wakati mwingine.